Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 31, kipindi cha kawaida cha mwaka A. Na katika Dominika hii tunaalikwa kusherekea sikukuu ya watakatifu wote. Kawaida tarehe 1 ya mwezi wa 11 kila mwaka ni siku ambayo kanisa imeiweka rasmi kusherekea sikukuu ya watakatifu wote. Mwaka huu tarehe hiyo imeangukia Dominika, na kwa hiyo ni Dominika ya 31 ya mwaka A, lakini ambayo tunaadhimisha pia sikukuu ya watakatifu wote. Ndugu zangu katika Kristo, katika sikukuu hii basi ya watakatifu wote au katika Dominika hii ya 31 ya mwaka A, tunaalikwa kutafakari masomo yafuatayo. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ile ya 7 mstari wa 2 hadi wa 4 na mstari wa 9 hadi wa 14. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua kwenye mihuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Baada ya hayo nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, Wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana Kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akanambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Pili, ndugu zangu, natoka katika waraka wa kwanza wa Mtakatifu Yohani sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Na somo la Injili, ndugu zangu, linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 12. Naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi mtakapowashutumu na kuwaudhi na kuwaonea na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii tunapoalikwa kutafakari masomo haya ambayo nimeyasoma, ni sikukuu ya watakatifu wote. Kwa hiyo swali la kwanza la kujiuliza, utakatifu ni nini? Watakatifu ni akina nani? Alafu basi ujumbe unaokuja kutokana na masomo tuliyoyasikia leo. Utakatifu ni nini? Wengi bila shaka wanafikiri kwamba utakatifu ni ule hali ya kutokufanya mabaya, ile hali ya kutokutenda mabaya, basi mtu anakuwa mtakatifu. Wengine wanafikiri labda ni hali ya ukamilifu, mtu anakuwa ni mkamilifu, yeye ni wema tu mwake, hajatendi lolote baya, hakuna hata kuwaza yaliyo mabaya, kufanya yaliyo mabaya na kadhalika. Yaani wengi wanawaza kwamba utakatifu ni ukamilifu fulani hivi, yani perfection kwa Kiingereza wanaita, bila mawaa, bila doa lolote, na hivyo kufanya utakatifu kuwa ni kitu cha juu sana kiasi kwamba hakifikiki. Lakini ukweli ndugu zangu, tunapoongelea kuhusu utakatifu inabidi tuanze kujiuliza kwanza, ni reference yetu ni nini? Au tuseme mtazamo wetu wa utakatifu unatoka wapi? Haya. Baada ya kufikiria hilo, tutagundua kwamba mtazamo wetu wa utakatifu unatoka kwa Mungu mwenyewe. Tunasema kwamba Mungu wetu ni mtakatifu na sisi tunataka tuwe watakatifu kama alivyo Mungu wetu. Hiyo tayari ni njia ya kuweza kuelewa maana ya utakatifu. Kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, yeye pia ni muumbaji. Kwa hiyo ametuumba sisi, ametuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hata sisi tuna sura na mfano wa utakatifu. Lakini tukirudi kama tulivyoona Jumapili iliyopita, nini maana ya Mungu au Mungu ni nani? Mungu kama anavyotupa maana Mtakatifu Yohane, Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Kwa hiyo anayeishi katika upendo anaishi katika Mungu. Anayeishi katika upendo anaishi katika utakatifu. Anayependa manake anauishi utakatifu, au tuseme maisha yake yapo ndani ya huo utakatifu, kwa sababu anauishi ule Mungu wenyewe. Kwa hiyo tukienda logically hivyo kwamba Mungu ni upendo, na sasa Mungu wetu ni mtakatifu, maana Mungu ni upendo, na hivyo upendo ni kitu ambacho ni kizuri, ni chema, ni kitakatifu, ni kitu ambacho kimekamilika. Sasa yeye ametuumba sisi kwa sura na mfano wake, ikiwa na maana kwamba hata sisi tuna sura na mfano wa utakatifu, ikiwa na maana kwamba sasa upendo ule ambao ni Mungu mwenyewe ametuumba nao sisi ili tuweze kuwa hapa duniani tunapoishi na hizo chembe ambazo ni za upendo ambao ni yeye Mungu mwenyewe, lakini pia za utakatifu ambaye ni tabia ya Mungu wetu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu unatokana na upendo. Upendo ni kitu kilichokamilika, kitu ambacho hakina mawaa. Kuna sehemu nyingine kuna maandiko matakatifu yanasema upendo ufanye hivi, upendo ufanye hivi, upendo vumilia, upendo umeshiba au umesheheni yaliyo mema. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba utakatifu ni upendo, ni wema, upendo na wema. Kwa hiyo upendo na wema, hivi vyote vinaleta utakatifu, au hivi vyote vinadhihirisha mtu ambaye ana utakatifu ndani yake, au mtu ambaye Anauishi utakatifu. Kwa hiyo lazima kuwepo na upendo na kuwepo na wema tu, hakuna ubaya. Kwa hiyo upendo na wema. Ndio maana tunaalikwa wote kuwa watakatifu kama Mungu wetu alivyo. Maana Mungu wetu ni mtu wa upendo daima, ni mtu wa kutenda mema daima, hatendi yaliyo mabaya. Sasa tukiwa na hiyo mantiki kama sisi tumeumbwa na Mungu ambaye ni upendo, Mungu ambaye ni mtakatifu na amependa tuwe na sura na mfano wake. Hata Mtakatifu Yohani utaona kwenye somo la pili anasema kwamba sisi ni wana wa Mungu. Manake tumeshirikishwa ule umungu, tumeshirikishwa ile tabia ya kimungu ambayo ni ya utakatifu. Ndio maana tumeitwa hapa duniani ili tuweze kuishi vizuri hizo tunu mbili, upendo. Upendo tukiuishi vizuri, maana tunakuwa pia na tabia ya utakatifu. Usije umeshawahi kuona mitaani huko watu wanasema jamaa yule ni mtakatifu bwana, au yule mama ni mtakatifu. Kwa nini wanasema hivyo? Ni kwa sababu maisha yake anayoishi ni ya kumpenda jirani, ni ya kumpenda Mungu, ya kupenda wale wote walioko, hataki mtu yoyote ubaya, amfanyie mtu yoyote ubaya, anajitahidi daima kuishi ile identity ya ule utambulisho wa kimungu ambaye ni upendo. Kwa hiyo utakatifu utakatifu unatutuma moja kwa moja kwenye swala zima la kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Unatutuma moja kwa moja kwa kuwa watu wa kutenda mema. Sasa watakatifu ambao tunao ni wakina nani? Watakatifu ni wote ambao wameumbwa na Mungu. Kwa sababu hawezi kuwa Mungu. Mungu ni mtakatifu. Yeye sasa ameumba watu kwa sura na mfano wake. Pindi watakavyoishi ile ambayo ni asilia yao, yani asili yao ni utakatifu, asilia yao ni upendo, kwa sababu wameumbwa na Mungu ambaye ni upendo halisi. Basi hawa ambao wanakuwa wanaishi huu uhalisia wa kimungu wanaitwa watakatifu. Mtakatifu Paulo katika nyaraka zake akiwaandikia Wakristo wa Korinto aliwaita watakatifu wa Korinto, watakatifu wa Korinto. Kwa hiyo neno takatifu alimaanishi tu kwamba wewe utende mabaya au nini, ni mtu ambaye, hapana. Inamaanisha cha kwanza kabisa ni mtu ambaye unaishi katika hii amri kuu ya mapendo kwa Mungu na mapendo kwa jirani. Kama unaishi hiyo, tayari unakuwa ndani mwako una huu utakatifu. Sasa ni safari ya kila siku. Wakati mwingine tunashindwa kibinadamu, tunadondoka. Ndio maana unakuta tunabidi tuende kwenye sakramenti ya kitubio ili tupatanishwe na Mungu, tupatanishwe na ulimwengu na wanadamu wenyewe, ili basi tuweze kurudia uasili wetu, ambao uasili wetu ni upendo na wema tu, ubaya haupo. Hiyo ndio asili yetu, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ambaye ni mtakatifu, ambaye kwa hiyo ni upendo na wema tu. Basi ndugu zangu katika Kristo, watakatifu ni wale ambao wanajitahidi kila siku katika maisha yao kuishi upendo, kuishi upendo na zaidi kutenda wema tu. Wapo wengi katika maisha yetu tumewatambua, wale ambao hatujawatambua, lakini wapo katika maisha yetu ya kila siku, na ndio maana hii tarehe imewekwa kwa ajili ya sikukuu ya watakatifu wote waliotambuliwa na kanisa na ambao hawakutambuliwa. Kuna wengine ambao wanatambuliwa pale kijijini pale ulipoishi, unajua fulani aliishi maisha ya mfano, maisha ambayo ni ya kitakatifu kabisa, kwa maana kwa upendo na kutenda wema kwa wale waliomzunguka. Wapo wengi ambao hawajatangazwa kama ni watakatifu ama na kanisa, hata labda na taifa halijawachukulia kama heroes, manake mashujaa, lakini unajua kabisa pale kijijini hawa ni mashujaa wa maisha ya kibinadamu, ya maisha ambayo yanamjali binadamu mwingine, ikiwa na maana ya upendo, ikiwa na maana ya utumishi kwa wengine, ikiwa na maana ya kutenda wema daima kwa wengine bila kuwadhulumu, bila kuwaonea, bila kuwa mtu wa matukano, wa magomvi, wa chuki, wa nini, bila hayo mambo. Wapo watu wengi kwenye mazingira yetu wanaishi bila kuwa na haya mawaa, na hawa wanaitwa watakatifu. Hawa wanaojitahidi kila siku kuishi upendo kwa Mungu na kwa jirani na kutenda wema daima ni watakatifu, hata kama hawajatangazwa kwenye mchakato wa kanisa kutangaza watakatifu hawajapitia babu yako, bibi yako, nani ambaye ameshatangulia mbele ya haki, labda aliishi maisha ya mfano sana kwenye familia, maisha ya mfano sana kwenye jamii yenu. Huyo ni mtakatifu, na leo ni sikukuu yake, sikukuu ya watakatifu wote. Wale wote ambao hawapo kwenye kalenda ya watakatifu wote tunawasherehekea leo, lakini kwa vigezo hivyo kwamba ni mtu ambaye aliishi kweli upendo kwa Mungu na hasa upendo kwa jirani, kwa sababu hilo ndilo linalopigia mstari Utakatifu, utakatifu. Kwa ndugu zangu katika Kristo, katika sikukuu hii ya watakatifu wote, kila mmoja wetu anaalikwa kukumbuka watakatifu waliokuwa kwenye jamii yake, kwenye familia yake, watu ambao wameishi upendo wa Mungu na kwa jirani kwa dhati kabisa, wakitenda mema daima. Hata kama walitenda mabaya, labda walijirudi na kuomba msamaha, na walijirudi na kufanya kitubio na kuendelea kujitahidi katika maisha yao kila siku kuishi upendo huu kwa Mungu na kwa jirani kama inavyopasa. Kwa ndugu zangu katika Kristo, kuna hata watakatifu ambao bado wanaishi hapa duniani na ambao walishatangulia mbele ya haki. Nikiwa na maana kwamba ukiangalia hata nyumbani kwako tu, inaweza kuwa baba yako na mama yako ni watakatifu kwa sababu ni watu wamejitoa sana kwa ajili yenu, wamejinyima sana kwa ajili yenu, wamefanya yaliyo mazuri kwa ajili yenu, na pia wanasaidia watoto wengine ambao watoto wa kaka zao, watoto wa dada zao, wanasaidia familia yao kwa ujumla, ndugu jamaa na marafiki wanaomba msaada. Wapo watu ambao wanaishi lakini tayari ni watakatifu kwa sababu ya hizi nguzo mbili, upendo na wema. Upendo na kutenda wema. Wanajitahidi katika maisha yao ya kila siku kuwa watu wema daima, na wanajitahidi katika maisha yao kila siku kupenda daima. Kwa hiyo ni swala la kupenda, kumpenda Mungu, kumpenda jirani, lakini zaidi pia kuruhusu wewe pia upendwe na wengine ambao wanakuzunguka. Kwa maana hiyo kwamba utumishi, unapofanya utumishi kwa wengine, na wewe pia unatumikiwa kupitia wale wengine ambao labda wana vigezo na uwezo zaidi yako. Kwa hiyo ni kama vile ni kubadilishana tunu. Kwenye jamii tunaumbwa kubadilishana tunu. Kila mmoja anakuwa na vigezo vya kuwa mtakatifu pale alipo, pale kazini. Mwingine ni mwalimu, mwingine anafanya kazi benki, mwingine anafanya kazi kwenye ofisi ya serikali, mwingine anafanya kazi barabarani labda ya usafi na kadhalika. Wote kwa pamoja tunapofanya mambo yetu ni kwa sababu ya kuelezea upendo wetu kwa wengine, upendo wetu kwa nchi yetu, labda kuweza kufanya maisha yawe na uweni kwa watu wote, lakini zaidi tukijali utu wa kila mtu. Hizo ni tunu za utakatifu. Huko ni kuishi utakatifu, huko ni kuwa kweli wana wa Mungu kama anavyosema Yohane katika waraka wake. Ndugu zangu katika Kristo, somo la kwanza ambalo sasa linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane. Yohane anaona katika maono yake hawa watu ambao wamevaa mavazi meupe, afu anauliza ni akina nani hawa? Ambao hawa ni wale walio safisha au waliofua mavazi yao katika damu ya mwanakondoo. Ukifua mavazi kwenye damu ya mwanakondoo mara nyingi inakuwa na rangi nyekundu, haiwezi kuwa nyeupe, lakini haya ni meupe. Kwa nini? Ni ishara na maono ya Mtakatifu Yohani ambaye anatupeleka katika ile hali ya utakatifu. Mtu anapokuwa mtakatifu anakuwa hana madoa, hana mawaa. Hiyo Mtakatifu Yohani katika Ufunuo anatumia sana lugha ya picha na lugha ya picha iliyotumika hapa kusafisha mavazi katika damu ya mwanakondoo. Mavazi yanaashiria muonekano. Muonekano wa mtu yeyote ni kulingana na mavazi yake aliyovaa. Ataonekana anapendeza au hapendezi, au rangi ya mavazi yake na kadhalika. Lakini damu popote inapotumika katika maandiko matakatifu huwa inaashiria au inaelezea swala zima la uzima au uhai au utu au maisha. Sasa kuosha mavazi katika damu ya mwana kondoo manake ni kusafisha muonekano wetu katika utu, katika maisha, katika uhai, katika uzima unaotokana na mwanakondoo. Manake mwanakondoo ni Yesu Kristo, yule ambaye alikuja hapa kutufundisha namna gani tunapaswa kuishi. Sasa damu yake ilipomwagika ilitukomboa sisi sote, manake uhai wake, uzima wake, maisha yake yakawa maisha yetu. Sasa katika haya maisha tunayoishi kila siku, katika utu, katika ubinadamu, katika uhai, katika uzima, tunasafisha mavazi yetu, au maana tunasafisha au tunafua muonekano wetu ili tuweze kuwa na mavazi meupe. Maanake ili tuweze kuwa watakatifu, lazima katika maisha yetu ya kila siku muonekano wetu, mtizamo wetu usafishike katika uhai, usafishike katika utu, katika ubinadamu, katika uwezo wetu wa kujali wengine na kadhalika. Kwa hiyo mavazi yetu yanasafishika katika hali hiyo, haijalishi Kwamba katika utu kutakuwa na damu, katika uhai kutakuwa na damu au nini, lakini mavazi yanakuwa meupe, mtu anaonekana na kwa jinsi alivyotumika kwa faida ya wengine. Kwa maana hiyo kwamba jinsi gani alijitoa ili watu wengine waweze kuishi maisha tena waweze kuyaishi kikamilifu. Jinsi gani huyu mtu alijitoa ili watu wengine waweze kuwa na ahueni ya maisha. Jinsi gani huyu mtu alijitoa ili watu wengine waweze kupata haki yao, wasionewe, wasidhulumiwe na kadhalika. Huko ndiko kuosha mavazi katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo watakatifu si wale walio tu tajwa na kanisa katika kalenda ya kanisa, lakini hata hawa ambao kila siku katika maisha yao wanasafisha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, nikiwa na maana kwamba muonekano wao, tunavyowatazama watu hawa tunaosema ni watu wema, tuna jamaa yule ni mtu wa watu, yule anajitahidi sana, anapendwa na watu na kadhalika, ni kwa sababu kila siku anasafisha mavazi yake katika damu ya mwana kondoo. Au tuseme kwamba muonekano wake unasafishika kwa jinsi yeye anavyojitoa ili watu wengine waweze kuishi vizuri, ili watu wengine waweze kujitambua, ili watu wengine waweze kuheshimika, ili kuweze kuwepo na heshima, utu, haki za binadamu ziheshimiwe na mambo kama hayo. Mtu anayejitolea kwenye mambo kama hayo anasafisha mavazi yake katika damu ya mwanakondoo na anastahili kuwa au kuitwa mtakatifu. Kwa kuna utakatifu ambao tayari umeanza hapa duniani tunaposafiri na ule ambao wa baada, maana utapokuwa kule high table utakuwa na mavazi meupe katika ile high table kama jinsi imeelezewa na Mtakatifu Yohani katika kitabu cha Ufunuo, katika kile kiti cha enzi cha Mungu Baba na Mwanakondoo. Tutakuwa sisi pale jirani tukiwa tuna mavazi meupe, lakini endapo tu tutakuwa tumesafisha mavazi yetu katika damu ya mwana kondoo, nikiwa na maana kwamba muonekano wetu au ili maisha yetu yawe na maana hapa duniani yanapaswa kuwa ni maisha ambayo yametumikia watu wa Mungu, yameonyesha kujali ile kuwa sehemu ya maisha ya mwingine, au mimi niweze kuwa sababu ya mwingine kuweza kufurahi katika maisha yake, aweze kuwa kutambulika, aweze kuheshimika, aweze pia kuzifikia ndoto zake. Kwa hiyo katika maisha yako kila siku jaribu kuendelea kuosha mavazi yako katika damu ya mwanakondoo, ikiwa na maana kwamba tumika ili watu wengine wapate aweni katika maisha yao, lakini pia tetea yale yote ambayo yanamfanya binadamu asiheshimu zaidi utu, yale yote ambayo yanakandamiza utu, yanakandamiza haki, yanakandamiza heshima na mambo kama hayo. Wote tunaalikwa kufanya hivyo. Somo la pili linasisitiza tu kuhusu upendo, na tumeshaongelea kuhusu hili kwamba Mungu ni upendo, na kama ni upendo tunasema pia Mungu ni mtakatifu kwa sababu yeye ni upendo na ni upendo mtupu. Yeye ni upendo kwa sababu pia ni mtu wa wema tu, hamna baya lolote kwake, na ametuumba sisi kwa sura na mfano wake, kwamba ametuumba sisi pia kwa upendo, na hivyo tunaalikwa kupenda kila siku tunapoishi, kila tunavyoishi, kila siku kwenye maisha yetu, popote tulipo, nyumbani, makazini na wapi. Na kwa njia hiyo tunakuwa kweli tunaukaribia ule utakatifu wa Mungu wetu. Kwa hiyo kuishi upendo kila siku kwa Mungu, kwa jirani, yote hivi ni vielelezo vya utakatifu ambao tayari ni hapa hapa duniani, tukisubiria ule wa uzima wa milele. Ile Injili ningependa tuongelee tu walao heri moja, ile ya heri maskini wa roho. Kwa nini maskini wa roho? Maskini wa roho inamaanisha nini haswa? Maskini wa roho, ndugu zangu, maanake inabidi tuelewe kwanza maana ya umaskini. Umaskini ni mtu ambaye hajitoshelezi kwenye mahitaji yake na anahitaji msaada, inabidi asaidiwe daima kwenye mahitaji yake ya kawaida, ikiwa labda mavazi, malazi, afya na kadhalika. Huyu mtu ni maskini, kwa hiyo daima anahitaji msaada wengine, na kwa hiyo anakuwa ni ombaomba, anaomba ili aweze kusaidiwa, ili aweze kujikimu, ili aweze kupiga hatua katika maisha. Sasa roho ni nafsi ya kila mmoja wetu. Tunapokuwa na umaskini wa roho, manake ni ule hali ya sisi kuwa omba omba kwenye mambo yanayohusiana na nafsi yetu. Kwa mfano, tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa watu wa amani, tusiwe watu wa shari. Tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa watu wa huruma, wa kuhurumia wengine, na tusikose hii chembe ya huruma ndani mwetu. Tunakuwa tunahitaji msaada wa Mungu ili kuweza kupatanisha wengine, tuwe wapatanishi na kadhalika. Kuna mambo mengi kem kem yanahusiana na nafsi ya mtu jinsi inavyopaswa kuwa katika ile hali nzuri ya neema Na kwa kufanya hivyo, na tunahitaji daima kuomba, kwa sababu hatujitoshelezi wenyewe. Hakuna mtu ambaye peke yake anaweza kuwa na hizo tunu ambazo ni za roho. Kwa hiyo wote ni maskini wa hizi tunu za roho, na ndio maana kila mara tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa haki, atujalie tuwe watu wa huruma, atujalie tuwe watu wa neema, atujalie tuwe watu wa msamaha, watu wa amani, atujalie pia kwa watu wa upendo na nini. Sisi ni maskini wa roho, manake nafsi yetu haina hizo tunu, na kwa sababu haina hizo tunu inabidi tuziombe daima kwa mwenye nazo, na yeye ni Mwenyezi Mungu. Tunakuwa ni maskini sisi wa roho. Sasa heri yetu sisi ambao ni maskini wa roho, manake tutakapokuwa tunaziomba kwa Mungu wetu atatukirimia ili tuweze kuzitumia kuweza kujitakatifuza, ili tuweze kuzitumia kuweza kusafisha mavazi yetu katika damu ya mwanakondoo na siku moja kuhesabiwa kati ya watakatifu. Nafikiri kwa hili linatosha zangu, mengine tutasikia kanisani kwa maparoko wetu, kwa mapadri wetu watakaoadhimisha sadaka takatifu ya misa sikukuu ya watakatifu wote. Mimi niwatakie tu sikukuu njema, niwatakie pia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.